Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi cha Afya Yangu. Karibu sana tuzungumze masuala mbalimbali yanayo afya, na mimi naitwa Isa Mwaya na hii ni Dee Media. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Na leo kwenye Afya Yangu tunazungumza kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume. Siku hizi mjadala kuhusiana na upungufu wa nguvu wa kiume umekuwa ni mkubwa sana. Je, ni mtindo wetu wa maisha ambayo tunayaishi? Tutakuja kufahamu mengi kutoka kwa Dr. Hatwabi Mohamed kutoka kituo cha AG Nutrition ambacho kinapatikana pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Hiki kituo kinajihusisha na utoaji wa tiba lishe. Tunazungumza kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume na tayari hapa tunaye Dr. Hatwabi Mohamed kutoka kituo cha AG Nutrition ambacho kinajihusisha na utoaji wa tiba lishe, kinapatikana pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Dr. Hatwabi, karibu sana.
Asante, shukran sana.
Naam, Dokta, kwa kuanzia tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume ni kitu gani?
Asante sana, shukran sana. Tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanaume kushindwa kumudu vizuri katika tendo la ndoa, katika uwanja wa kitanda anashindwa kuperform katika hali ile ambayo inatakiwa. Na hii zaidi, tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume tunamaanisha kwamba ni hali ya kukosa hisia ya tendo la ndoa, kushindwa kurejea raundi ya pili katika tendo la ndoa. Jambo la tatu, kuwahi kufika mshindo, na jambo la nne tunaweza tukasema kwamba mwanaume kushindwa kusimamisha kabisa uume wake.
Kuna maneno mawili hapo, upungufu wa nguvu za kiume na ukosefu wa nguvu za kiume. Kuna tofauti yoyote kati ya upungufu wa nguvu za kiume na ukosefu wa nguvu za kiume?
Na kimsamiati, japokuwa yote yanatumika kulenga tatizo moja, lakini yana tofauti kidogo.
Ndio,
Upungufu wa nguvu za kiume, yaani kuna vichocheo vimepungua, vinatakiwa vibustiwe kwa ajili ya kuwa na nguvu kamili. Lakini ukosefu ni kwamba mwanamume anakuwa ana tatizo kubwa la nguvu za kiume, yaani ndio hazipo, zimepungua kwa asilimia 90. Kwa hivyo ili aweze kuzipata lazima kutumike njia za ziada kwa ajili ya kuzirejesha. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya upungufu na ukosefu.
Na ukosefu kabisa.
Naam.
Sawa. Nini ambacho kinapelekea sasa wanaume wengi sasa hivi kuwa na upungufu wa nguvu za kiume?
Unajua hili tatizo ni nyeti sana, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasababisha kupatikana au mtu kuweza kupata hili tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo la kwanza tuweze kujua kwamba upungufu wa nguvu za kiume sio ugonjwa kama inavyojulikana na baadhi ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ambayo yanasababisha kwa mtu kuweza kupata hili tatizo ni matatizo ya kisaikolojia. Kama mtu ameathirika au kuna jambo lolote linalosababishia kuweza kuathirika kupata tatizo la kisaikolojia au kuathirika kwa kisaikolojia, naweza nikamsababishia kuweza kupata tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume.
Mawazo au stress inasababisha kuwa na upungufu wa nguvu za kiume.
Na mawazo na stress pia yanaingia katika tatizo la kisaikolojia, kwa sababu tunapozungumzia saikolojia tunamaanisha mtindo wa ubongo au mtindo wa fahamu unashindwa kureact na yale mazingira ya uhalisia. Na sababu nyingine tunazungumzia ni mtindo wa maisha, lifestyle. Tunazungumzia kwamba katika kula
Chips nini?
katika vyakula chipsi, vyakula vya viwandani, ya mtu kutumia vyakula vya mafuta sana, vyakula vya ngano, vyakula vya sukari, mtu kushindwa kupumzika muda wa kutosha, mfano masaa 8, mtu kushindwa kufanya mazoezi na zaidi kujifanya mtu ni wa hali ya juu, yaani kwamba yeye kupiga mazoezi, kula vyakula vya asili kwake inakuwa hana muda navyo. Na hii ni sababu ambayo inasababisha wanaume wengi sasa hivi kuweza kupata hili tatizo la nguvu za kiume. Lakini sababu nyingine tunaweza tukasema ni magonjwa, na magonjwa yamegawanyika katika mtindo tofauti. Kuna magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu, yani pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya figo, na kuna magonjwa mengine ya mfumo wa usagaji chakula kama vidonda vya tumbo, gesi, kukosa choo inaitwa constipation na tatizo la bawasiri. Haya ni miongoni mwa matatizo makuu ambayo yanasababisha mwanaume kuweza kuugua tatizo hili. Lakini sababu nyingine ambayo sasa hivi inasababisha kwa vijana wengi ni masturbation, punyeto. Wanaume wengi wanajichua na bila kufahamu athari za kitu hicho wanachokifanya, za punyeto, yes.
Za punyeto eh. Punyeto.
Kwa sababu tuiangalie kidogo kwa undani hii punyeto.
Unajua, mwanamume yoyote ambaye anavuta hisia kwa kutumia mkono wake katika kumaliza hisia zake, basi hii inamwathiri kwanza kisaikolojia.
Ndio.
Jambo la pili, inaathiri misuli ambayo imeshikilia uume, na ili uume usimame lazima kuna msuli maalumu ambao umeanzia kwenye tundu la haja kubwa mpaka kuja kwenye uume. Anapopiga masturbation, ina maana nguvu anayotumia ni mara 10 zaidi ya ile nguvu anapokutana na mwanamke. Kwa hiyo misuli ile inaathirika, na misuli midogo midogo, na uume hauna mshipa, unakuwa ni misuli tu ambayo inashikilia. Yaani tunamaanisha mfupa. Uume una mishipa midogo midogo ambayo inapitisha damu ili damu iweze kujaa katika kuume na uume usimama uwe na nguvu kama msumari.
Uweze kusimama vizuri.
Kwa hiyo mwanaume yote anayejaribu kupiga punyeto, ile mishipa midogo anayathiri, na mengine inapelekea kupasuka, damu kushindwa kupita vizuri, na hatimaye uume kusimama legelege. Na hapa sasa ndiyo mtu anaweza baadaye kuja kusababisha tatizo la premature ejaculation, yani kuwahi kumwaga, akiingiza tu ashamwaga. Lakini hii nyeto kama tulivyosema, ukiacha matatizo hayo, inaweza kupunguza kiwango cha homoni ya testosterone, kwa sababu homoni ya testosterone ni miongoni mwa homoni maalum za mwanaume zinazomchochea katika kupata hisia, kuweza kuchelewa kumwaga, kuweza kuzalisha manii kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yote anayepiga punyeto, hii homoni akiharibu, ndio anakuja kumkuta anakosa hamu ya tendo la ndoa. Na tuseme tu kwamba mwanaume yote aliyopiga punyeto awali katika ujana wake, matatizo yatakuja kuonekana kuanzia kwenye miaka 40, miaka 50, kwa sababu kila tukienda kinga inapungua na virutubisho vinapungua mwilini, na baadaye kuweza kumsababishia kuwahi kufika kileleni mapema au kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa mukhtasari ni hivyo, lakini punyeto ina madhara mengi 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 ya kisaikolojia na kimwili na kijamii.
Sasa dokta, huyu mtu ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume anaweza kumpatia ujauzito mwanamke?
Naam, kiufupi anaweza kumpatia, lakini kwa sababu upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo, unaona eh? Lakini masuala ya mbegu, tunaangalia zile mbegu kama ziko mzima. Kuna watu ambao hawezi kumudu vizuri katika tendo la ndoa, akiingiza kashamwaga. Kwa hiyo akimwaga zile zile mbegu kama ni nzima, inafika katika ya inafanyia nini uchavushaji, na baadaye yes, mtu kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo upungufu wa nguvu za kiume kwa kiasi kikubwa haliwezi kuathiri kutotungisha mimba au kutompa mwanamke mimba.
Mimba.
Tunapozungumzia mwanaume kushindwa kumpa ujauzito mwanamke, tunaangalia katika masuala ya mbegu zake, je, ziko vizuri au haziko vizuri? Naam,
Sasa hivi kuna mtindo wa vijana wengi hasa wa rika zetu hizi, kuna dawa ambazo tunazitumia, wengine wanaita booster, kuna majina mengi mengi. Kwa kifupi ni dawa za kuongeza nguvu za kiume.
Dawa za kuongeza. Yeah.
Je, wanatibu tatizo au wanaongeza tatizo?
Unajua, hii ni changamoto ambayo inapata vijana wengi sana, na hata sio vijana, hata wazee. Mtu akijikuta hawezi kuperform vizuri kitandani au hawezi kufanya kwa ufanisi zaidi, basi anakwenda kutafuta labda vega au anaweza kutafuta mkongo au baadhi ya mambo mengine anatumia na kwa ajili ya kuweza kumridhisha.
Kwa ufanisi.
Lakini tufahamu kwamba hizi dawa zimetengenezwa kwa ajili gani? Lazima tuelewe hivyo. Kwa mfano kama dawa hizi zinazomwona vijana za vidonge za kula, mfano Vedia, ile zaidi imetengenezwa kwa matatizo yenye presha ya kushuka hapo awali, lakini baadaye ikaja ikatumika katika issue kama hizo ambazo vijana wanaziongezea. Zile zina madhara makubwa kwa sababu zinasukuma damu kinyume na inavyotakiwa, na inaweza ikasababisha ile mishipa midogo midogo kuweza kupasuka, na hapa ndo inakuja ni shida zaidi kwa mtu yoyote ambaye anatumia booster, basi baadaye inaweza ikamsababishia madhara makubwa zaidi, kushindwa kuperform katika kipindi kinachofuata. Na sasa hivi kifupi, mwanamume anatakiwa bao la kwanza dakika 3 mpaka 7, sawa eh? Bao la pili anaweza kufika kama ni 15, 25, 30, 35. Yeah. Lakini leo utamkuta mwanamume anataka apige bao la kwanza dakika 40, bao la pili dakika 40, bao la tatu dakika 40. Kwa hiyo unajikuta anatumia nguvu ya ziada, na wakati mwingine hata mwanamke hafiki.
Utapiga tatu za dakika 40 40, alafu mwanamke akwambia hata sijaona kitu.
Hamna kitu.
Lakini kumbe kama unaweza ukajiandaa tu kisaikolojia, unaweza ukamfikisha mwanamke ndani ya dakika 7 na akashatosheka na wewe kusharidhika.
Maandalizi.
Kwa hiyo dawa zile zinaathiri, zinaanza kuathiri katika mfumo wa fahamu na kukufanya kuwa tegemezi, zinaweza kuathiri katika mzunguko wako wa damu na zinaweza zikaathiri maungo ya uzazi, kwa sababu zinaweza zikapasua mishipa midogo midogo ya damu.
Tuambie neno moja ambao wanatumia vumbi la Kongo au bunga, tunawaambiaje?
Mimi naweza nikaambia kwamba waachane. Kama mtu ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, basi ajitahidi kuangalia chanzo ni nini. Kuna vyanzo ambavyo tumevitaja. Je, ni tatizo la kisaikolojia au ni mtindo wake wa maisha, mtindo mbaya wa lishe, au anaugua magonjwa ya kisukari au presha au tezi dume, au mtu huyu amejichua. Akishajua lile tatizo lake limetokana na nini, aanze kutibu chanzo cha tatizo, na baadaye sasa ndio atakuja kuimarisha ncha. Hutakiwi ujibu nini uanze kutibu matawi wakati shina ni bovu.
Ni bovu.
Jambo la kwanza, imarisha mti wako kwa kutibu shina, mizizi, automatic matawi yatakuja. Hata ukiangalia mti haumwagiliwi juu, unamwagiliwa chini kwenye shina, baadaye matawi yanakuja yanamea vizuri.
Unamwagilia chini. Sawa, unamwagilia juu.
Sasa leo utakuta mtu anakwenda kumwagilia juu, alafu unakuta ya kwenye shina naliacha, inakuwa ni shida, na hii inaweza kumfanya mtu, hakuna tatizo baya kama mtu kutegemeka kisaikolojia, yaani kuathirika kisaikolojia na kumfanya mtu kuwa tegemezi.
Kwenye majani sina nalia.
Hii inaweza ikamwathiri mtu katika maisha yake yote, asiweze kuperform. Hata akikutana na mwanamke anaona kama ni mtu wa kawaida tu, akitaka enjoy naye ale dawa ndo. Kwa hiyo ni shida, ni balaa.
Afanye gani? Sawa, tumezungumza kwa undani kuhusiana na vyanzo vya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa je, mtu anajitambua vipi kwamba bwana, mimi nina tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa maana dalili za nguvu za upungufu wa nguvu za kiume?
Kifupi, dalili za upungufu wa nguvu za kiume, jambo la kwanza tunaweza tukasema ni mtu kuwahi kumwaga mapema chini ya dakika 3. Ikiwa mtu akiingiza tu dakika 1, hiyo ni shida.
Dakika moja tu tayari.
Na hii inatokezea, imagine kama unakuwa na hamu sana, kama ulikuwa kwanza uko mbali na mke wako, alafu baadaye ukaja ukakutana naye, kutokana na zile hamu na hisia siku nyingi kuja kukutana naye, yeah, ile inaweza ikasababisha kutokana na ile hamu, basi inaweza ikasababisha dakika 1 dakika 2 ukamwaga kwa siku ile, lakini baadaye kila siku kwenda mbele hali inakuwa vizuri, dakika 2, 3, 5, 7 mpaka mwisho unajikuta uko vizuri.
Au umemfukuzia sana.
Lakini ukijikuta dakika 1 ushamwaga, ngoma haienuki tena mpaka ipigwe pigwe kwa mkono, dakika 30 40 ulale uamke, hilo na unastahili kupata ushauri wa kitaalamu.
Ni tatizo.
Jambo la pili, unaweza ukajijua kama unashindwa kukosa hisia. Kuna baadhi ya watu hawana hisia kabisa, hata umdasedase adase na mwanamke achezewe hana kabisa. Hilo ni tatizo, na zaidi linatokana na mfumo wako wa fahamu kuwa mbovu, saikolojia imeathirika. Dalili nyingine, alfajiri, mwanaume yoyote akiamka akikuta kwamba kisu chake kimelala kama yeye alivyolala, basi itakuwa ni mtihani, kwa sababu wakati wa alfajiri ni muda ambao homoni ya testosterone huzalishwa kwa wingi. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye ni rijal lazima aamke kisu chake kiwe kimesimama barabara. Akijikuta kinasimama legelege au hakiamki au imefika wiki, basi atafuta ushauri wa kitaalamu, ajiulize kwamba na kitu gani, ili aweze kupata suluhisho mapema. Jambo la nne tunaweza tukasema kushindwa kurejea raundi na mambo mengine mengi. Dalili zipo nyingi za mwanaume kuweza kujigundua kwamba mimi nina upungufu wa nguvu za kiume. Uume kusimama legelege tu,
Ni dalili tosha.
hiyo ni dalili tosha.
Hapo kwenye raundi hapo, mwanaume anatakiwa aende raundi ngapi?
Kifupi tunaweza tukasema hata raundi moja, hata raundi moja tu inaweza ikamtosha. Ila kuna watu kiufupi wana nguvu nyingi. Mwenyezi Mungu amewaumba, amewajalia nguvu nyingi. Kwa hiyo mtu mmoja tu ona mbili tatu ni za kawaida. Lakini sasa kama wewe umejiwekea mazingira Na ule mke wako au na ule mtu wako wa karibu kwamba dakika utakavyomzoesha raundi moja, basi na yeye atapokea hivyo hivyo raundi moja, raundi mbili, na yeye atapokea raundi mbili. Na kiufupi tunawahamasisha zaidi wale vijana ambao wanaingia katika ndoa kwamba siku za mwanzo mwanzo wasitumie muda mwingi sana, wajitahidi kwamba raundi moja watulie, ili wamzoeshe kidogo kidogo. Lakini wakija akitumia njia kwamba anataka saba kwa pamoja, basi baadaye ikija ikipungua na mwanamume kila akienda mbele ndio anazidi kuchoka, basi itakuja kuwa mtihani siku za mbele. Kwa hiyo raundi moja mbili zinatosha, haina haja ya kwenda wewe ukasema masaa 4 mzima uko juu tu, tena kuwa nawe mtihani.
Sawa. Je, huu upungufu wa nguvu za kiume una matibabu au mtu afanye nini ili kuondokana na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume?
Matibabu yapo na matibabu yanatokana na chanzo kilichosababisha yeye kukosa nguvu za kiume au kupungukiwa na nguvu za kiume. Yale arejee katika chanzo chake ni kipi? Kwa hiyo mtaalamu wa lishe atamshauri na kumpangia vyakula kwa mujibu wa tatizo lake. Kama alijichua, basi mtaalamu atajaribu kumwandalia lifestyle mpya ambayo anatakiwa aweze kuifuata ili iweze kumtibu kisaikolojia na iweze kumtibu kimwili. Kama ni shida ya kisukari, basi mtaalamu atampangia pia vyakula vyake vyakula na namna ya kudhibiti kisukari na namna ya kuweza kumsaidia katika kupata nguvu za kiume. Kama mtu ni pressure au ana tezi dume, atapewa matibabu ya kile chanzo au ule ugonjwa unaomkabili na baadaye kuweza kupata matokeo ya haraka. Kwa hiyo matibabu yapo na mwanamume anakuwa vizuri na anapona kabisa, lakini ni kwa muda mrefu. Wengi sana wanakosa matokeo na wanalalamika kwamba wanapewa bidhaa kwa kuahidiwa ndani ya mwaka mmoja wanakuwa vizuri, lakini baada ya mwezi mmoja wanajikuta mtu bado. Manake kwa mfano kama tiba ya lishe inaweza kuanza kukupa matokeo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu mpaka 6. Kwa hiyo mtu yoyote ule ambaye amepotewa na nguvu za kiume, basi kutibiwa kwake hatibiwi kwa mwezi mmoja bwana, anaweza angalau miezi 3 mpaka 6 ili aweze kuwa vizuri. Lakini ukimkuta mtu anataka apone ndani ya mwezi mmoja, ndio wengi sana wanaokwenda kuchukua booster wakajaribu zaidi. Kuta mtu anakwenda kutafuta mkongo ili tu atimize, anatafuta vege ili atimize. Hapana, mtu anatakiwa akae chini, apangiwe mfumo wa maisha, mfumo wa lishe, kuna vitu avifuate na mambo mengine. Alafu jambo jingine nimesahau, samahani mtangazaji, kuna shida ya sumu, mwili kuwa na sumu sana kutokana na vyakula vya viwandani tunavyokula.
Ndio. Sumu.
Hii inasababisha mtu kuweza
Kuwa na upungufu wa nguvu za kiume.
kupungukiwa na yes. Kwa hiyo jambo la msingi mtu anatakiwa ale matunda na mboga mboga sana, inamsaidia kwake kuweza kuondosha ile sumu na kumsaidia kurudi vizuri, kwa sababu sumu ikiwa nyingi ndio inasababisha mtu kuchoka, mtu anajihisi tafrani, hapati usingizi, na kama mtu hapati usingizi, testosterone haiwezi kuzalishwa. Ina maana kama haiwezi kuzalishwa, ndio shida inakuja pale. Kwa hiyo huu ni mlolongo mrefu tofauti na watu wanapofikiria. Mtu anajua kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume tu. Hapana, upungufu wa nguvu za kiume unatokana na vyanzo vingi kabisa ambavyo vinaweza kumsababishia mtu kuweza kuligundua tatizo baada ya miaka 6, 7. Ina maana huku miaka yako 5 nyuma tatizo linajitengeneza, unakuja kugundua baada ya miaka 7 unataka ujitibu.
Ushauri sasa, ushauri vipi vijana ili kuweza kubakia kwenye ubora kubakia kwenye ubora wetu?
Ya zaidi ninavyowashauri vijana, vijana wenzangu wote nawashauri kwamba jambo la kwanza waache na mambo ya anasa, starehe za anasa zaidi wapunguze. Jambo la pili, wajaribu kula vyakula asilia, mboga mboga na matunda kwa wingi na wanywe maji kwa wingi. Waachane na vyakula machipsi, mara maandazi, vyakula vya mafuta, masoda soda kila wakati, inaathiri. Hatukatazi kwamba mtu mwezi asile japo mara moja, hapana, lakini mtu ambaye ni mzuri zaidi na anayejilinda zaidi dhidi ya magonjwa ni yule anayetambua thamani yake ya afya yake na kuchukua tahadhari dhidi ya vyakula. Jambo jingine, tunatakiwa tulale masaa 8, yasipungue masaa 8. Na jambo la mwisho, tufanye mazoezi. Mtu hata kama ni kukimbia dakika 30, basi natakiwa akimbie jasho litoke. Lakini utamkuta mtu leo Safari ndogo tu ya dakika 15 anapanda gari au anachukua bodaboda, akitoka kwake ana bodaboda mpaka kule, alafu anarudishwa na bodaboda. Ukiingia katika nyumba kama ina ghorofa au kama ofisi na ghorofa, anapanda kwa lifti. Ili mradi maisha yake ni ya kiraharaha, huyo yupo katika hatari. Tunatakiwa tuifanye miili yetu iwe ni miili ya mazoezi zaidi kuliko kuifanya kwa miili iliyolala na iliyolegea.
Sawa, kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au anataka ushauri kuhusiana na masuala mazima ya afya, anakupataje Dr. Khatwabi?
Huyo na nitafute kupitia mawasiliano yangu ni 0776 85 38 55, 0776 85 38 55. Anaweza kunitumia ujumbe mfupi au anaweza kunitafuta WhatsApp na tukamsaidia.
Kufikia hapo tunatabatisha afya yangu wiki hii. Mwisho wa kipindi hiki basi ni mwanzo wa kipindi kijacho. Leo hii tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume na Dr. Khatwabi Mohamed kutokea pale kituo cha AG Nutrition ambacho kinahusika na utoaji wa tiba lishe. Kinapatikana pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samwaya na hii ni Dee Media. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Bye bye.